Karibu tena makala hewani ni Zilizala Viwanjani. Nilikuwa nimekueleza kwamba awamu hii ya pili inaenda kunoga zaidi, manake tunacheza kibingwa kwa vitendo na wapo ndani Kakamega School Green Commandos wanavyojulikana na wapenzi wengi wa soka. Wao ndio mabingwa hasa wa michezo ya shule za upili katika soka la wavulana. Walikwenda mechi zote tano bila hasa kushindwa katika mechi hizo bwana, na wakaruhusu tu mabao matatu katika mechi hizo na kufunga jumla ya mabao 16. Walikuwa wamerejea na jazba mno mno, manake hili kombe walilikosa sana, na mashabiki kwamba wakawaambia tulieni, sisi tunakata kiu chenyu cha zaidi ya miaka 7 bwana, njooni uwanjani, furika furifuri, manake hawa tunataka kuwapa hasa pale ile adabu ambayo hawajaisikia. Menengai wakipoteza katika fainali mabao 3-2, na ikumbuke kwamba historia tu nzuri tamu ni kwamba kocha wa Menengai Agri Meja alikuwa mwanafunzi wa shule ya Kakamega High na aliwaongoza Kakamega High kutua katika fainali mwaka 2008 akitoa ubingwa. Kwa hivyo hii ilikuwa ni kama kocha anapambana na shule yake na timu yake ya zamani, lakini pia ilikuwa vita vya kwamba tumerejea na tunatangaza kwamba tumerejea kibabe kwa ajili na hili kombe. Karibuni kwenye Zilizala Viwanjani pakubwa. Tuanze tu kwa jina, unieleze jina bwana, alafu unacheza nambari ngapi, alafu mechi katika hatua ya kitaifa zilikuwaje?
Kwa majina naitwa Derek Mchiti, Captain Green Commandos, na nacheza midfield. Game zetu za national zimekuwa vizuri na zimekuwa competitive. Hakujakuwa na mtu mnyonge, wote timu zote zimekuwa zinajua ball na kila mtu amekuwa anataka kushinda trophy. Lakini sisi tuliitaka sana.
Mulitaka sana, ndilo wale walitaka sana, alafu wewe ukaongoza kwamba nendeni bwana, mnapata baraka zetu, ufundi wetu tumewapa. Tuanze tu kwa jina, kisha mechi zilikuwaje bwana?
Kwa majina naitwa Lugalia Clifton. I'm one of the coaches wa Green Commandos. Vile kijana amesema tu, mechi zilikuwa ngumu. They were tough matches. Lakini vijana, I think they executed our plan mpaka tukachukua taji. Tunawashukuru sana.
Na ndilo liko hapa sasa.
Ndio.
Karibu sana bwana. Tuanze kwa jina, alafu mambo yakoje sasa? Wengi wanataka sasa, hawajatulia na hii, tunataka ile Afrika Mashariki. Wengi wa mashabiki bwana wanasikika sana.
Kwa majina naitwa Jacqueline Chibole Inzofu. Mimi pia ni kocha, lakini katika timu hii ninawakilisha upande wa referees. Mimi pia ni referee, nashikilia upande wa sheria za mpira. Upande wa mechi hiyo fainali haikuwa rahisi, mambo ilikuwa magumu. Vijana walitoshana nguvu, lakini sasa ikabidi ushindi tupate, walijituma.
Walijituma.
Kocha nao wakapiga hesabu yao pale kwa bench, ikabadilisha game, ikaleta hiyo ushindi. Tunashukuru.
Amezungumzia kuhusiana na kulikuwa kidogo na shinikizo kwamba pressure. Hakuna ambaye alikuwa anataka kuketi chini, pia mashabiki walikuwa pale kuangalia kila dakika, kila sekunde anaposhika soka ama mpira mpinzani, anaposhika mpira Kakamega, mambo yanakuwa mazuri. Tuanze kwa jina, alafu imekuwaje bwana hadi mkaweka kapuni ili taji?
Kwa majina naitwa Oindo Samuel, najulikana kama Nyakwara Dongo. Hiyo finali ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana. It was a closely contested final. I think both teams were good, but tactically kidogo tuliwakuta the last minutes of the match na tukawapiga. Yes.
Mkawapiga na wakaenda kweli kweli.
Yeah, wakaenda.
Tuanze tu kapteni, kwa hizi mechi, wakati mnaingia katika hatua ya kitaifa, lengo lenyu lilikuwa taji, na pengine mechi za kwanza hazikuwa rahisi, manake mechi ya kwanza nilikuwepo, mkawapiga Takaba mabao 3-0 katika mechi ya kundi ba. Tuanze tu, shinikizo lilikuwa wapi wakati mkianza? Manake kila mmoja alikuwa anawaangazia nyinyi Kakamega School.
Sisi focus yetu ilikuwa kwa main trophy na ndio hii tumeleta. So kila opponent tulikuwa mwenye tunapatana na yeye, tunacheza naye kama tunacheza naye kila game kwetu ilikuwa kama finali. Kwanza tuna game ya kwanza. Takaba kwa vibaya. Pia si tulidhani watakuja na tumezoea kufunga dakika za kwanza. Hiyo nayo ikafanyika, tukafunga dakika za kwanza tukadhani hawa tutawafunga tu mingi.
Kakaza.
Walikuja wakakaza. Mambo haikuenda venye tulitarajia. Lakini walikuwa na timu nzuri. Lakini sisi aim yetu ilikuwa tu kuchukua trophy.
Katika hatua ya kuanzia zonal hadi sasa kitaifa, tofauti gani ilikuwepo sasa wakati mnarejea katika fainali za kitaifa? Tofauti gani ilikuwepo? Ni ushindani ama nini? Ama mashabiki?
Pale zonals hakuwa na competition vile, lakini huku nationals, huku kila team penye imetoka kila mtu ni champion na pia anataka trophy, lakini sasa kuna ile kuitaka sana.
Timu gani iliwapatia kibarua?
St. Mary's Yala. Hiyo nayo ilitupatia kazi.
Hiyo fainali. Menengai haikuwapatia kibarua? Manake Menengai nilivyotizama ile nusu fainali pia nao haukuwa wachache.
Lakini St. Mary's Yala ndo alitupatia kibarua hiyo nayo.
Kocha, wakati wanaingia katika mechi hizi bwana, kipi ambacho ulikuwa unawaambia? Ulikuwa unawaandaa vipi? Manake kushinda ama kutoshindwa katika mechi tano hii inamaanisha kwamba kisaikolojia pia walikuwa sawa.
The mental strength ya vijana inakuanga juu. We have prepared them a lot. Wanachezanga ligi hiyo Division 2. So I think they've played most of the matches, na kwa hiyo Division 2 second league unajua tulikuwa tunatokanga chini. So inaonyesha kwamba mentality ya vijana iko juu. Like if they're losing a match, they know that any time they can equalize. That is what happened with Menengai. That is what happened with the Baricho. The last match of our group, we were scored first. But then that match tulikuja tukashinda 4-1. Same kwa Yala. Yala ilitupatia a tough time, a rough time. Lakini vijana wanajuanga game ni 90 minutes. Hatuwezi maliza game na haijaisha. So we equalized, I think when bado dakika karibu 10 game ishe. And that is the mentality tumeka kwa vijana. So hiyo league imewasaidia sana kuletea mentality juu that a match is not over until it is over.
Pengine wewe kama refa, manake wewe pia ulikuwa unashughulika kuambia kidogo makocha na hao wachezaji kwamba sheria zinakaa hivi, ukitackle yule mchezaji nakaa hivi, ukifika katika eneo hili shoot ama fanya hivi, manake ukienda zaidi hapo itakuwa offside pengine. Unahisi kwamba hili lilichangia pakubwa hawa bwana kutoa hili taji?
Ya, asante. Hilo swala la refa lilichangia pakubwa kusaidia vijana kwa sababu tulikuwa tunawakumbusha mahali wanafanya, mahali wanaenda kinyume na sheria tunawakumbusha. Kwa mfano, kuna wakati tulifinyika sana, kuna sheria ambayo imekuja ya kupoteza muda.
Time wasting.
The coach requested for substitution.
Mechi gani hiyo? Dhidi ya nani?
Menengai.
Menengai, yes, yes.
Menengai, nusu finali.
So there was a substitution. The two players were leaving the field of play. They wasted time and we were punished for that. So the players stepped out of the field of play and the referee said no, the one who is supposed to come in must stay out for 1 minute.
1 minute.
So it was, and
Na hizo si dakika za kupoteza.
that minute was important. Remember, we are two less. We are playing now less two players. They are out. Then we are given 1 minute, and this minute does not end and you throw the player in. After the minute is gone, you wait until the play is, the match or the game is out of play. Ndio umuingize.
The ball is out.
So it took us around 4 or 5 minutes. We are playing less two.
Na hizo ni dakika nyingi.
So we were to explain to them to correct on that. So the aspect of correcting on the law of the game when the match is on, it also helped us so that we reduce on such mistakes. It almost karibu itumalize.
Karibu wamalize, maanake mashabiki nao walikuwa wamefika pale.
Wanatupiga pressure. Mbona wachezaji wako nje wawili mmesimama hapo? Hawa hawaelewi. So ilibidi tu
Kutoka kwa stands hadi kule kwenye nyasi.
wanarusha maneno lakini tulilearn. Na pia nilieleza vijana mambo ikakuwa sawa. At least finali hatukurudia makosa.
Katika hatua hii ya kitaifa, nini ambacho mlibadili? Manake amezungumzia kwamba kule chini bwana, hatua ya kaunti, hatua ya ukanda wa magharibi, Western Region, hakukuwa na ushindani mkali. Wakati mnaingia kitaifa sasa, nini ambacho unahisi kwamba mlibadili?
I think si ati huko nyuma kukuwa na ushindani. Kulikuwa na very stiff competition hapo Western Region. Especially our final match against Musingu. It was a very tight match. I think niliona ni nearly the same level na hiyo semi-final na final tulicheza na St.
Na mlikuwa mnacheza na mabingwa watetezi wa magharibi.
Mary's. Because again hiyo game pia tulipiga mpaka extra time na tulifunga I think in our 113th and 119th minute. Yeah. So it was equally very tight. From hapo tukikuja nationals, I think tulitarajia Games zikuwe ngumu that level because now we were going to play champions of every region. So we were expecting very tight competition. Yeah.
Ukiwa pale pembeni, mechi ipi ambayo wewe unahisi kwamba ndio mlishinda lakini hii ilikuwa ngumu? Manake amezungumzia mechi ya fainali. Wewe kivyako ilikuwa gani?
Kulikuwa na semi-final ya Menengai because tactically they were also very disciplined. They were very disciplined.
Very.
And then defensively they were very solid. Kuwafunga haikukuwa rahisi. So hiyo game, I mean, I'll go for semi-final against Menengai and then the final against Yala. I think that was a very tight one. But vile Coach Cliff amesema, tumecheza Division 2 and our second leg hatukuwahi poteza mechi hata moja.
Ish.
And tuliwin karibu game tano zile tulitoka nyuma. Tulipiga comeback mpaka zile za tuko 3-0 down, but tulikuja tukawin 4-3.
Intensity tayari mlikuwa nayo. Nyinyi mkiingia hatua ya kitaifa mlikuwa tayari mnacheza mechi zingine ambazo zimewapatia ile intensity.
Tulikuwa nayo. Kabisa. So tulijiambia na vijana walijua it is not over until it is over. So we would battle it out up to the last whistle.
Haya, tuangazie mwelekezi wangu, nipe kidogo makundi, manake nataka sasa niwaulize hawa. Baada ya kitaifa, macho yote yanaelekea katika hatua ya Afrika Mashariki. Sasa katika kundi la wanaume tuweze kuona mambo vipi bwana. Katika kundi la wanaume hapa Iptem wapo katika kundi hili kutoka Burundi, Menengai Boys Kenya, Nsuba kutoka Tanzania, Amus College kutoka Uganda, lakini pia Mbeya wanatoka kule Tanzania. Tuangazie kundi lingine, kundi ni ba C GF Kigali Rwanda, St Mary's Yala kutoka Kenya, St Mary's Kitende kutoka Uganda, alafu Morogoro kutoka nchini Tanzania. Haya ni makundi ya soka la wavulana katika michuano ya Afrika Mashariki kule Morogoro, Tanzania. Kakamega School Green Commandos ambao wapo nasi hapa wapo kundi chao wakiwa pamoja na Kyadondo ya Uganda, Urambo Day ya Tanzania, lakini vile Bukedea Comprehensive kutoka kule Uganda. Haya, tulia pale mwelekezi wangu kidogo tu tuzungumzie kundi lenu. Kundi lenu mnalionaje? Manake ni kundi hasa gumu zaidi, manake wengi wa mashabiki wanasema kwamba timu kutoka kule Uganda zimekuwa zikitawala sana. Tuanza na wewe kapteni, manake mara yako ya kwanza unashiriki Afrika Mashariki, hilo kundi mnalionaje?
Hiyo group naiona si rahisi. Pia si inafaa tu work hard ndio tu emerge number 1 hapo hivyo. Ndio tuingie semis, tuende tupambane na watu wengine huko. Lakini hiyo group si rahisi.
Si rahisi na hamuogopi yeyote.
Na tuogope yoyote.
Mnawaheshimu tu.
Sina washimu tu. Lakini 90 minutes ndio itaamua.
Kocha, umepata nafasi pengine ya kupekua pekua uone hizi timu ambazo unapambana nazo kundi cha zinacheza vipi, lakini pia safari yao imekuwaje kufuzu katika hatua ya Afrika Mashariki?
Vile naangalia ile kundi, it is not an easy group. Timu za Uganda zinakwanga nzuri all the time. Hizo Bukedea hizo zimezoea kuja East Africa. Kyadondo, I think it is a new team imekuja East Africa. But all in all, timu za Uganda zinakwanga nzuri. In our preparation for school games, I think we went to Uganda and we have played Amus. We lost to Amus in a friendly match. We beat Bukedea, I think 2-1, tukienda huko friendly. So there are tough matches, but I think we are prepared to play them.
Na mpo nao kundi moja, hamuhisi kwamba watakuwa wanakuja na kwamba wanataka kulipiza kisasi?
Na tuko nao kundi. Hapana, sidhani kama kutakuwa na ushindani mkubwa sana juu Kakamega School imekuwa pale for a very long time, so we expect the best from them. It is a tough pool, but I think we'll work hard to come out as top winners of the pool.
Sheria mpya ambazo zimehasa aririwa pakubwa na kujumuishwa katika makala ya mwaka huu pia zinaenda kutumika katika michezo hii ya shule za upili ukanda wa Afrika Mashariki. Pakubwa, wewe kama referee ambao una uzoefu mkubwa na pia una mawaidha kwa hawa vijana na timu hii, utakuwa unazingatia lipi kuna kwamba pale ambako walikosea na pale ambako umezungumza kwamba dakika 5 walizipoteza, watazirekebisha vipi hapa katika kundi hili?
Wakati wanafanya mazoezi Huwa tunakuwa pale wote, hata kwa mazoezi hivyo tukifanya, tunawakumbusha kila sheria, tunawaambia hili ni kosa, hili ni kosa, tunawarekebisha. Alafu pia tunaguzia sana hizi sheria mpya ambazo zinasumbua hao kabisa. Naona wakijipata pale wanashangaa mbona refa anawaamulia hivyo, but tunawakumbusha kila wakati when they are training and even out of the field when we have our team talks. Then we also take them through the clips of officiation so they have the knowledge.
Tuzungumzie ile kundi bwana kwa upana, manake mmesema kwamba Bukedea mliwazaba katika mechi yenyu ya kirafiki hapo awali, lakini pia hapo pia kuna Kyadondo SS kutoka kule Uganda si wepesi, lakini pia timu kutoka Tanzania si wepesi pakubwa. Mnabadili nini sasa humo ndani?
I think hizo timu za Uganda ndo zimekuanga the most successful kwa hizi tournament za FEASSSA. And so we are hoping for tough matches, but again we are not going to change anything. Tunaenda kucheza vile tumekuwa tukicheza, hoping to win. Yeah.
Kocha, mchezaji yupi ambaye pengine utamkosa katika michuano hii?
Yes.
Kuna majeraha ambayo yapo na je, yataathiri vipi kikosi chenu?
Tuko na captain wetu Fidel Odhiambo. I think he has traveled to US, alipata scholarship huko US after the final match against St. Mary's Yala.
Kongole.
Alikuwa amepata scholarship na akatoka hiyo siku usiku na flight ya kwenda US. So unajua he has been our commander pale nyuma sana na
Sana. Na pia alikuwa anapanda mpaka kati kuwasukuma wachezaji.
free kicks, hata mabao amepiga assist I think mbili na alikuwa stopper huko nyuma. Tukitaka kutoka nyuma vizuri lazima tungetumia yeye sana kutoka kwa hiyo defense. So we're going to miss him a lot. We're going to miss him a lot. That is why I've said hata kama ataenda, but I think we are going to have a good replacement for him. Tutajaribu. Without him tutajaribu because kuna nafasi yake itachukuliwa na vijana wengine pale wenye wanacheza hapo katikati ya midfield.
Nafasi yake inatwaliwa na nani sasa?
So we'll have to improvise so that we get another center.
Warudi nyuma sasa.
Warudi hapo nyuma to replace him. Lakini sidhani kama itakuwa juu tumecheza pia bila yeye siku ingine na tukafanya the same thing. So there is nothing new vile coach amesema. Tutacheza tu vile tumekuwa tukicheza. If you don't have this player, we'll bring in this one. I think he will take out ama atachukua hiyo nafasi yake vizuri. So that's what we're going to do.
Coach, Fidel, hii safari yake ilikuwaje bana? Wengi unajua wanataka kujua kupata scholarship. Amepata kutokana na matokeo yake katika michezo hii ya shule za upili kitaifa ama imeanza nyuma kidogo?
Imeanza nyuma kidogo. I think early this year tumekuwa na scouts karibu two occasions. Kulikuwa na scouts from Montverde Academy in Orlando, Florida. Walitembelea Kakamega High School. So walimuona wakicheza. Then I think the same month tumekuwa na another group of scouts from Indiana Wesleyan University. They also came to pick boys, and they also this group that came for girls. I don't know, I don't remember the college, but I remember the name of the coach, Coach Albert. Atalichukua the former captain of Butere Girls, anaitwa Vida Okeyo. She is already in the US. Yeah. So Fidel alichukuliwa through the same. Walikuja hapo wakawatch tukipiga friendly na tulicheza na Kakamega Homeboys, I think. Tukapiga draw of 0-0. The scouts were there and they were so impressed with him alongside other players. Actually, we have two boys going, not just Fidel.
Fidel na nani?
There is another one called Raphael. Though he never made it to the first 20, but alipata scholarship. So pia yeye anaenda US. Yes.
Kocha, kwani how competitive is the squad? Manake mtu bwana kutoingia katika kikosi cha kwanza 20 na amepata scholarship bwana, si mchezo.
Very competitive. I think tumekuwa na proper recruitment this year. So hata tungeleta team 2 yetu bado tu kwa hii level ya nationals, labda wangecheza tena finals. Yeah.
Tuzungumzie changamoto kabla nije hapa. Wewe kama hasa mwanamke ambaye upo katika benchi la kiufundi la timu hii ya Green Commandos, ni wito gani ungetoa hasa kwa marefari pale nje wa kike kuingia katika tasnia hii ya urefa na pia kuingia katika benchi la kiufundi katika shule tofauti tofauti, manake hii ni shule ya wavulana?
Marefa wako hata wako tayari kusaidia, but ugumu inatokea mahali shule ama Timu inatakana iwahusishe, kwa sababu utapata hapa.
Aha.
Mimi nashukuru Mungu,
Aha. Makocha wamekuhusisha.
makocha wamenihusisha, wameniweka pamoja nao, tunafanya shughuli pamoja.
Aha. Mhm. Mhm.
Wakiitisha hizo mechi zao za kirafiki, wanahakikisha mimi ndio nachukua kipenga, na wakati nafanya hiyo kazi mimi nashughulika na hawa wangu.
Mhm. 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 Aha.
Ninapopuliza kipenga na wafunza, nimepuliza kwa sababu ya hili.
Ya hii.
So shule zingine ama timu zingine pia zikichukulia hiyo mkondo, wachukue marefa wawaweke, wasaidiane nao, itapunguza mambo ambayo inatokea kwa viwanja, sheria za mpira kuvunjwa ama wachezaji kupiga marefa, utapata sasa haitakuwa.
Mhm. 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 Mhm.
Then another thing, as a female referee, when you are there with them, the boys, there is that nature takes its course.
Mhm. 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 Mhm.
In case of any bitterness or anger, as he moves closer, it's like, this one is a female, then withdraws.
Siwezi, wacha nipunguze kidogo jazba.
So it is also instilling discipline and respect.
Mhm.
And when you come now to the outer field, if it is a man, he's already aware, let me not move closer to the officials or referees.
Mhm. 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 Bwana, tukimalizia, unajua ninyi mpo karibu na makao makuu ya Kakamega Homeboys na hicho ni klabu cha nyumbani, lakini pia mpo katika eneo la Chingwe AFC Leopards, lakini pia majirani wenu ni Gor Mahia, himaya yao kubwa, ushabiki wao mkubwa. Nimetaja tu baadhi ya hizo vilabu. Wewe kama mchezaji ungependa kuchezea klabu gani nchini na pia Ulaya? Wewe ni mpenzi mkubwa wa soka la Ulaya pia, klabu gani ungetaka kuchezea?
Hapa Kenya natamani sana kuchezea FC Leopards ama Gor Mahia.
Aha. Aha.
Alafu huko abroad Man City.
Mhm. Mhm. Mbona Gor Mahia ama FC Leopards? Kama kuna wachezaji wanakupa motisha hapo, tuanze na FC.
Pale FC mtu mwenye ananipatia motisha ya kucheza huko kuna Kelly Madada.
Mhm. Mhm.
Kelly tumegrow na yeye, tumekuwa hadi na yeye, nimemwona hadi akicheza ball za shule.
Mhm. Mhm.
Alikuwa msee mfiti.
Mhm.
Huyo ndo anafanya natamani kucheza FC.
Mhm.
Alafu ukienda Gor kuna Alpha mwenye ni role model.
Mhm. Alpha Onyango. Aha.
Alpha ananifurahisha tu sana.
Mhm.
Yaani anafanya natamani kucheza Gor Mahia kama bado wako.
Alpha hii kufikie bwana, mwambie kamera yako ni gani, mwambie kamera ndio hii. Mwambie Alpha imfikie huyo.
Alpha natamani kucheza na wewe kama bado uko Gor. Nipatie experience kidogo nianze kucheza kaa wewe.
Aha. Aha. Alafu kwa mashabiki unajua walijitokeza sana, alafu wengi wanataka kukuja pale Tanzania, utawaambiaje?
Kuna wale wenye watamanage kuja, nyi mkuje, sisi hatuwezi wa let down.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sisi mnajua tu tutashinda na tutawapatia our best.
Mhm.
Alafu trophy pia sisi tunataka hiyo trophy na tunaiendea kwa hamna gamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakuna rahisi.
Mhm. Kocha, tukimalizia tu kwa kifupi, hawa wachezaji mnawapata vipi? Mnawasajili vipi? Alafu wengi wao wapo katika kidato cha nne ama cha kwanza ama cha pili ama vipi bwana? Alafu wakiondoka mnapanga kuziba hayo mapengo vipi?
Kwanza nataka kusema Kakamega School, it is a household name. Ni shule kubwa, ni jina kubwa.
Mhm.
So kupata mchezaji I think sio ngumu.
Mhm.
I think now kuna friends wengi, kuna wachezaji wengi wamecheza pale Kakamega School.
Mhm.
Tuko na contacts mingi.
Aha.
We have guys wa kufanya recruitment, wanajua kazi yao.
Mhm.
I think transition ya hiyo team iko tu sawa.
Mhm.
Wale wanamaliza, I think we have like five who are finishing school this year.
Mhm.
Na kuna form 3, kuna grade 10, kisha we have a lot of grade 10s.
Mhm. Mhm.
So transition ya team sidhani kama itakuwa kazi ngumu sana ku replace wale wanatoka.
Mhm.
And because it is a household name, na nimejua we have the principal, the chief principal mwenye ana support hiyo timu sana, plus the old boys.
Mhm. Mhm.
Sidhani kama itakuwa na ugumu ku replace wale wachezaji.
Mhm.
I think we have all what it takes to replace them, and again we'll be on this level come next year.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii national tena tutakuja.
Mhm. Tukimalizia kwa wachezaji bwana Refa, utawaambiaje? Kwa benchi la kiufundi wenzako utawaambiaje? Mashabiki ambao watakuwa wanasafiri na kuwafuatilia pia mitandaoni na pia kupitia taarifa zetu katika runinga.
Kwa upande wa wachezaji nitawaambia watilie mkazo kufata sheria za mpira, haswa hizi sheria mpya ambazo zimeletwa, ili wakaweze kuimarisha talanta zao, na discipline pia inakuwa muhimu katika mechi zao.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa coaches watawakumbusha Kwa sababu pale kwenye bench si kila mtu anaongea.
Mhm.
Sasa mimi sitasimama niwakumbushe. Mimi nawakumbusha.
Mkiwa mazoezini.
Mazoezini nitakuwa nimemaliza, tuko bench.
Kwa bench.
Nimeona kitu inaenda kutokea. Pengine refa amepuliza kipenga, kuna kitu anataka afanye. Na kuna kitu unaweza fanya izuilie refa kutoa kadi ama ifanye isaidie mchezaji. Sitasimama, nitanong'onezea kocha. Ita huyo mchezaji mueleze, kwa sababu mimi siruhusiwi kusimama pale. Kocha atasimama afanye hiyo marekebisho na itakuwa sawa. Kwa mashabiki ningependa pia kusema mipira mingi huharibika kwa sababu ya mashabiki, si wachezaji, si kocha. Mashabiki wanaleta vita, vurugu, unapata wanarusha matusi kwa refa na unapata ya kwamba refa ni binadamu. Na unapofanya ile kazi unatumia nguvu, unakimbia. Kwanza refa anakimbia kuliko wachezaji. Ni kama yeye na mpira wanakimbia same speed. Ukipelekwa huko unaambiwa ukue mita 10 kutoka kwa mpira. Sasa yeye anakimbia sana, ana make decision within seconds or microseconds. So ukiongeza matusi ya wale mafans unapata inapea refa pressure kwa kumanage hiyo game.
Asante.
So naomba mafans wakienda kuona mpira wajaribu watoe matusi, wawache mpira ichezwe, mwamuzi afanye uamuzi wake.
Mwamuzi afanye uamuzi wake bwana. Kocha, tumalizie bwana, kwa mashabiki wahakikishie kwamba tunarejea tena na kombe kama hili, tuongeze kwa lingine.
Tutapambana. Tutapambana. I think the only Kenyan school that has ever won FEASSSA ni Barding, which was in 2016, I think was in Eldoret.
Boarding school, huh?
Barding, yeah. So we also want to be part of that history. Of course, in Kenyan football, Kakamega High School is the Real Madrid of Kenya secondary sports.
Sema kwa nguvu wakusikie.
Sahi hata tukiacha kucheza hizi games for the next 10 years, hakuna shule itatufikia kwa vikombe.
Mtarudi tu.
Hakuna. In fact, we'll come back after 10 years and still continue winning. But ile hatuna ni hiyo FEASSSA. So I think tukileta hiyo FEASSSA huu mwaka, tunaweza amua hata tuwaachilie waendelee kidogo, si tupumzike.
Ndio kauli kutoka kwa kocha, anasema kwamba hata wawe gizani kwa miaka 10, Kakamega School wao ndio kusema watarejea tu, na mwisho wa siku watapiga shughuli pevu na kusepa na hili taji, na taji tayari wanalo la kitaifa katika soka ya wavulana. Shukrani zaidi kwa kuwa nami ndani ya muda huu. Nimependezwa sana bwana, mazungumzo yamekuwa mazuri na nawatakia kila laheri wakati mnashiriki mashindano hayo, mkirejea tena na hili kombe. Hapa ndio nyumbani, mnakaribishwa kufika hapa kabla bwana mashabiki wote wawasikie, wawatizame mbashara bwana. Kila laheri wakati unataka sasa kucheza na Alpha Onyango, utacheza bwana naye, mtu asikubabaishe. Utakuja pale wakati unacheza Gor Mahia, nikukumbushe siku moja tulikuwa nawe tukipiga mazoezi. Naitwa Davis Mberia bwana, kuwa na hasa siku njema na utazamaji mwema. Nampisha mwenzangu pale Samamani akupe taarifa zote ambazo zinajiri humu nchini na hata zaidi ya mipaka kwenye yanayojiri. Kukutana tena itakuwa basi baadaye. Kuwa na utazamaji mwema.